Ghadhabu yake imekuwa ikiandika, ghadhabu ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaizuia. Sasa soma kitabu cha Ezekieli 16:1.
Ezekieli 16:1.
Naam.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema mwalimu.
Acha nifike kwa haraka mwalimu.
Naam. Sasa wapendwa, kazi kubwa ambayo Mungu anatuitia kwa wakati huu ni wewe unapoishi duniani upate kufahamu dhambi. Bila wewe kuishi duniani pasipo wewe kuifahamu dhambi, basi utakuwa unaelekea katika njia ya uharibifu pasipo wewe kujua. Kwa hivyo unapokaa duniani umepaswa kuifahamu dhambi. Umesema, soma mwalimu.
Inasema kitabu ni cha Ezekieli 16:1.
Inasema 16:1.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Naam. Kusema, Naam.
Useme
Useme
Bwana Mungu huambia Yerusalemu hivi,
Bwana wa Mungu huambia Yerusalemu hivi,
asili yako na kuzaliwa kwako kuwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Naam.
Mwamori alikuwa baba yako.
Naam.
Na mama yako alikuwa Mhiti.
Naam.
Na katika habari za kuzaliwa kwako siku hiyo uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
kabisa, naam, Sasa Mungu anaanza kuwakumbusha Wanaisraeli katika kipindi cha Ezekieli ya kwamba Ezekieli aweze akawafahamisha makosa yao, machukizo yao. Machukizo ni yale dhambi ambayo wamekuwa wakitenda pasipo wao kujua. Lakini nafika kipindi cha Ezekieli, Ezekieli anasimama na anawafahamisha ya kwamba wapate kukumbuka mahali Mungu alipata kuwatoa kama Wanaisraeli. Mungu anawakumbusha wapate kuacha dhambi ili wasije wakaangamia. Kwa maana historia tunapoiangalia, watu wote waliotenda dhambi waliishia katika kifo. Hakuna mwenye dhambi ambaye aliponyoka. Hakuna mwenye dhambi ambaye aliweza akaisimama katika ghadhabu ya Mungu. Wote walipata kumalizwa. Kwa hivyo katika kipindi chetu wapendwa, watu wote ambao wanasikia sauti hii, Mungu anakuita upate ukafahamu dhambi. Kwa maana katika kipindi hiki cha mwisho watu wanafanya dhambi pasipo wao kujua. Watu wanafanya dhambi pasipo wao kuambiwa. Na Mungu hatarajii mwanadamu kufanya dhambi duniani. Kila mtu anapaswa kutembea katika utaratibu wa Mungu. Msomaji, Nisaidie Wakorintho wa kwanza 14:33.
Naam.
Nasemaje?
Wakorintho wa kwanza
14:33.
14:33.
Na msomaji, Mungu ana utaratibu duniani. Mungu anafanya mambo kwa utaratibu. Sisi kama wanadamu tunapoishi duniani, basi tunapaswa tuishi katika utaratibu wa Mungu. Hatupasi basi kuishi katika utaratibu wetu sisi wenyewe, bali tunapaswa kuishi katika ile taratibu ambayo Mungu ameiweka.
Nasema mwalimu, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Inasema mwalimu, Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
bali wa amani, Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Na msomaji, sasa tunaambia Mungu si Mungu wa machafuko, hapendezi na mambo yote ya machafuko duniani. Sasa wewe unapoishi duniani, basi unapaswa ukuwe umefahamu ya kwamba, je, matendo yako ni matendo ambayo yanafurahisha Mungu ama ni matendo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu? Sasa hili ni kubwa ambalo umepaswa kujiuliza unaposoma kitabu cha Warumi. Kwanza anza na Warumi 5:12.
Warumi
5:12 unapata kuelewa kwamba dhambi ilikuja, ilianza tangu zamani. Sasa Mungu akatuhurumia ama akatuonyesha mapendo, upendo wake, akatupimia kitu ambacho itatusaidia ili tuweze tukaepuka na dhambi. Soma mwalimu.
Warumi 5:12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Inasema, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti, Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
naam, Kwa hivyo kwa sababu ya dhambi mauti iliingia duniani. Endelea.
Inasema, maana kabla ya sheria
Inasema, maana kabla ya sheria, Sikia, Biblia inasema kabla ya dhambi,
dhambi ilikuwamo. Inasema, maana kabla ya sheria
naam, kabla ya sheria
dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Kwa hivyo dhambi haihesabiwi pasipokuwa na sheria.
Naam.
Kwa hivyo kumbe dhambi tutaweza kuepukana na dhambi wakati tu tutakuwa tunashika sheria za Mungu. Kwa maana tunapata kwamba dhambi kipindi kilichopita dhambi ilikuwemo, lakini watu walikuwa wanafanya dhambi, lakini sheria ilipokuwa imeletwa sasa, ililetwa ili isaidie watu ili wapate kuepukana na dhambi. Kwa maana tunapata kuna kizazi iliyopita watu walitenda dhambi, lakini Mungu akawakumbuka kwa kuwaletea sheria. Kwa hivyo sheria sasa ndio ikawa sasa inakusaidia unapotii sheria, basi unapata kuepukana na dhambi. Hebu soma kitabu cha Warumi 2:12.
Haya, Warumi 2:12.
Naam,
Kitabu cha Warumi
12 na 13.
2:12 inasema mwalimu, inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria,
Naam, inasema naam, watapotea pasipo sheria,
na wote waliokosa wenye sheria
wote waliokosa wenye sheria
watahukumiwa kwa sheria,
watahukumiwa kwa sheria,
kwa sababu sio wale wasikao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria
naam, walio wenye haki mbele za Mungu, wale watendao sheria
watakaohesabiwa haki.
wao ndio watahesabiwa haki.
Naam.
Kwa hivyo basi duniani tumepaswa basi kuzitenda sheria za Mungu, tusije tukatembea bila sheria za Mungu. Wapendwa, watu wote ambao wanasikia sauti duniani, tunawafahamisha kwamba tusije tukaishi tu bila kuzifahamu sheria za Mungu, kwa maana wakati ambapo sasa utakosa kuzifahamu sheria za Mungu, shetani atapata nafasi ya kukuangusha. Hebu soma msomaji, kwa maana Mungu anatuambia shetani ndiye baba wa kuasi, amekuwa akitenda sheria tangu zamani.
Mari nowinjore.
Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8.
Yohana wa kwanza 3:8.
Naam.
Nifike kwa haraka mwalimu.
Yohana wa kwanza 3:8 utapata kuelewa ya kwamba kuna mtu ambaye alianza kutenda dhambi tangu zamani, na sasa wakati hii ameendelea akidanganya wanadamu kutenda dhambi. Sasa Mungu anatuonya dhidi ya dhambi, kwa maana kuna mtu ambaye yeye ndiye alileta dhambi duniani. Tunapaswa kumjua ni nani. Endelea mwalimu, soma.
Biblia takatifu cha Mungu inasema, atende dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi
Inasema mwalimu, naam, kwa maana Ibilisi hutenda dhambi Tangu mwanzo.
tangu mwanzo. Kusudi hili mwana wa Mungu
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa.
alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kumbe Yesu anatumwa ili akuje, anapokuja duniani. Yesu hakuja kufanya kazi bure. Yesu anakuja kulivunja kazi ya shetani duniani. Kwa maana ilifika wakati sasa watu wote duniani ilifika wakati sasa walikuwa wamechafuka machoni pa Mungu, na machoni pa Mungu mwenye dhambi hawezi akasimama. Mwenye dhambi hawezi akasimama mbele za Mwenyezi Mungu, kwa maana Biblia inatuambia mwenye dhambi mbele za Mwenyezi Mungu hawezi akasimama, atakufa. Sasa Yesu anapokuja duniani anakuja kutukutanisha na Mungu. Hebu soma Yohana 3:16.
Yohana 3:16 inasema,
Naam. Inasemaje?
acha nifike kwa haraka mwalimu.
Yohana 3:16. Yesu anakuja duniani. Mungu anamtuma Yesu duniani. So je, Yesu anapotumwa duniani anatumwa ili tufanye nini?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Naam. Kwa Maana jinsi hii kumbe Mungu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ndiposa akatuma mwanawe wa kipekee
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie Mungu kumbe hataki, hangependelea sisi tuweze tukapotea, bali Mungu angependelea sisi tuweze tukawa na uzima wa milele.
Naam.
Kumbe nia ya Mungu na mapendeleo yake ni sisi tuweze tukakuwa na nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo sasa tunaendelea kupiga hatua tuweze tukawafahamisha watu dhambi, kwa maana sisi bila kuwahubiria dhambi tutakuwa tumefanya kazi bure. Na tunaomba tunapoendelea na mahubiri haya ama tunapoendelea na mahubiri haya katika kiwanja hii, msije mkadhoofika ama msije mkakasirika, kwa maana sisi tumekuja tu kuwafahamisha mambo ambayo mmepaswa kuyaelewa katika kipindi hiki cha mwisho. Hiyo tu ndio kazi ambayo tumepewa. Msomaji, ni kwa nini tukuje hapa tuwafahamishe watu ya kwamba ni nyakati za mwisho?
Na mwalimu,
Nyakati za mwisho, basi tumepata tukue tayari, kwa maana mwana wa Mungu anakaribia kurudi, na anaporudi kuna watu ambao wanakuja kuwapokea. Sasa utakuja kujiuliza, je, utakuwa katika hiyo nafasi ya kupokelewa na Yesu ama utakosa kupokelewa na Yesu? Basi tunapaswa kujua ikiwa wewe utakuwa katika nafasi ya kupokelewa na Yesu, kwa maana tunaambiwa kuna watu fulani ambao watakuja kupokelewa. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 12:14-12.
inasema hivi mwalimu, Ufunuo 14:12 inasema, hapa ndio kwenye subira ya watakatifu
Inasema, naam, inasema hapo ndio penye subira ya watakatifu,
hao wazikao amri za Mungu
hao ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Sasa unapaswa jiulize, je, unazifahamu amri za Mungu? Unazifahamu amri za Mungu? Na je, unaifahamu imani ya Yesu? Kwa maana imani si mingi, imani ya Yesu ni moja. Tunataka kujua imani moja ni gani? Hebu msomaji soma Waefeso 4:4.
Inasema hivi mwalimu, Waefeso 4:4, mwili mmoja
Inasema, kumbe mwili ni mmoja, roho ni moja,
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
naam, na mwito wenu, Bwana ni mmoja, imani pia ni mmoja, ubatizo pia ni mmoja duniani. Lakini tunapoangalia duniani tunapata imani zimekuwa mingi, ubatizo zimekuwa mingi. Kwa hivyo basi tunapaswa kuelewa imani ya kweli ya Biblia ni gani na imani ya Mungu ni gani, na ubatizo wa kweli ya Mungu pia tunapaswa kuelewa ni gani. Hataelewa tu tukikaa tu hivyo, lazima tuangalie maandiko na tuchambue Biblia. Biblia ndio tuelimishe, kwa maana Biblia neno la Mungu ambayo tulipewa wanadamu iweze ikatuweka katika njia za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imani ni moja, tunapaswa kujua imani moja ni gani. Pasipo sisi kujua hiyo imani moja, tutakuwa basi tumepotea njia kabisa. Sasa msomaji, hebu turudi katika sheria za Mungu na tuangalie, je, watu wanazijua sheria za Mungu ama wamezipuuzilia mbali?
Na mwalimu,
Kwa maana tunaambiwa wenye watakuwa wamezijua sheria za Mungu, ghadhabu ya Mungu itaanguka kwao, ama wenye watasikia na wakose kutenda, basi hao ndio watakumbana na ghadhabu ya Mungu. Na tumeangalia kwamba kizazi zimepita, hakuna mtu ambaye aliweza akasimama katika ghadhabu ya Mungu ilipoanguka duniani. Unapoangalia kizazi za Nuhu, Mungu alimpea ujumbe wa kuonya watu waepukane dhambi, lakini watu walipokosa kusikia sauti ya Nuhu, ilifika mahali sasa watu wote ambao walikosa kusikia sauti ya Nuhu wote waliangamia. Hivyo basi katika kipindi hiki chetu Mungu ametujalia tena, baadaye anatuonyesha upendo wake mwingi katika maisha yetu na sisi wanadamu, ya kwamba tuweze tukaipokea warning Warning of the last days. Biblia inatuambia tuweze tukaipokea warning of the last days, tuweze tukaepukana na mafundisho za uongo, mafundisho ambazo zinatokana na mwovu shetani. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 18:2.
Inasema hivi mwalimu, Ufunuo 18:2.
Sema, soma. Naam.
Akalia kwa sauti kuu, akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani,
Akalia kwa sauti kuu, akasema, umeanguka, umekuwa Babeli ule mkuu. Sasa unasikia hapo, tunaambia toka Babeli, kwa maana imekuwa nini? Maskani ya nini?
Ya mashetani, na ngome ya kila roho mchafu,
Maskani ya shetani, na ngome ya kila roho mchafu,
na ngome ya kila ndege mchafu, mwenye kuchukiza.
na ngome ya kila ndege mchafu Mwenye kuchukiza. Sasa tunaonywa tutoke katika Babeli. Babeli ni nini? Mafundisho yote ya uongo. Kwa maana mafundisho yote ya uongo yanatokana na yule mwovu shetani. Sasa sauti sahihi inakuonya, uweze ukasikia sauti na uepukane na mafundisho yote ya uongo. Hata unapoenda kanisani unapaswa ujiulize, je, katika kanisa leo ulienda mnasoma Biblia? Unapaswa ujiulize sana, katika kanisa unaloenda, je, mnazishika amri za Mungu? Kwa maana ile kazi ambayo Mungu ametupatia kama watakatifu wake ni kuzifahamu amri za Mungu na kushika imani ya Yesu. Bila wewe kushika imani na kufahamu amri za Mungu, basi ule uharibifu utakujia ghafla. Sasa soma Ufunuo Yohana 17:5. Kwa nini toka Babeli? Kwa nini toka? Unajua msomaji, mwalimu, katika kipindi hiki cha mwisho watu wanaenda tu kanisani na wafahamu sheria za Mungu.
Na mwalimu,
Hiyo ni makosa kubwa ambayo watu wanafanya. Watu hawazijui sheria za Mungu, wamezipuuzilia mbali, lakini Mungu anataka hata tunapoenda kanisani tujue, je, sheria zake tunazishika? Kwa maana wakati utakapokuwa unaenda kanisani na ukose kuzishika sheria za Mungu, basi utakuwa unafanya kazi bure. Yesu anaporudi mara ya pili, hiyo uharibifu utakupata ghafla pasipo wewe kujitayarisha. Basi unapaswa jiulize, hata unapoenda kanisani unapaswa jiulize, je, unazifahamu na unazishika sheria za Mungu? Sasa tuende moja kwa moja katika Exodus 20 anzia mstari wa kwanza. Tunataka tu tuzipitie sheria 60 za Mungu ili watu wale ambao wanatusikia wapate kufahamu mambo ambayo Mungu anatupasa kujua. Hebu soma
Inasema hivi
Exodus, yani Kutoka,
Kutoka 20 kwanza moja, mwalimu, inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
inasema Mungu ananena maneno haya akisema,
mimi ni Bwana Mungu wako
yeye ni Bwana Mungu wetu
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
aliweza kutoa Wanaisraeli katika nchi ya Misri,
nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Inasema hivi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi,
Inasema Mungu anatoa onyo ya kwanza, msiwe na Mungu mwingine ila yeye.
Ila mimi.
Naam.
Inasema ya pili mwalimu, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Inasema Mungu anatuonya tena tusijifanyie sanamu ya kuchonga duniani, lakini tutakuja kujiuliza na mwalimu atakayekuja. Je, katika dunia hii na katika siku za mwisho watu wamezichonga sanamu na unaona na sheria za Mungu? Kwa maana dunia watu wamekosa taratibu za Mungu, watu wanaishi katika machafuko, watu wanaishi katika machafuko, wamezitupilia mbali sheria za Mungu. Ndiposa Mungu anatuonya tena tutoke katika mfumo wa uongo, tuachane na mifumo ya uongo, tutembee katika kweli za Mungu ili tukuje tupate kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Endelea mwalimu.
Ya tatu inasema hivi mwalimu, inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Sheria ya tatu inasema Mungu anatuonya tusitaje bure jina lake. Endelea.
Ya nne inasema hivi mwalimu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Naam, ya nne. Sasa hapo ndio kuna kibarua kubwa duniani. Wapendwa, watu wote ambao wanatusikia katika kipindi hiki cha mwisho, Mungu anatuita tuweze Kumbuka Sabato, kwa maana hii ni sheria. Siku ya Sabato sio siku yote ni siku ya Sabato. Kuna siku ya kipekee ya Sabato. Sasa unapaswa jiulize ni siku gani? Kwa maana si siku yote ni siku ya Sabato. Lakini katika kipindi hiki cha mwisho watu wanaenda tu kanisani bila kujua siku ya Sabato. Sasa unapaswa jiulize, je, ni siku ya kwanza ndio siku ya Sabato? Au je, ni siku ya pili ndio siku ya Sabato ya Mungu? Au je, ni siku ya tatu ndio siku ya Sabato ya Mungu? Au ni siku ya nne? Au ni siku ya tano? Au ni siku ya sita? Au ni siku ya saba? Kwa maana kuna siku ya kipekee ya Sabato ya Mungu. Unapaswa kuwa umeelewa siku ya Sabato ni gani. Msomaji, endelea, tujue siku ya Sabato ni gani.
Inasema siku sita fanya kazi,
Inasema Mungu anatuarifu ama anatuamuru siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, lakini siku ya saba,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Rudia mwalimu,
Ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, Ya saba.
siku ya siku ya siku ya siku ya. Basi ni kibarua kubwa kwetu tujue siku ya saba hii ambayo Mungu anatuarifu tukaijue na tukaitunza kama siku ya Sabato ni siku gani? Mwalimu wa pili atakapoingia hapa atatufafanua zaidi na atatuelezea zaidi. Sasa ikiwa utakaa hapa mpaka mwisho, utaweza kubarikiwa sana, kwa maana utafahamu mambo makuu ambayo ulimwengu hii hayatambui. Ikiwa utakaa hapa mpaka mwisho, utaweza kuyatambua mambo makuu ambayo ulimwengu hayatambui. Sasa siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato la Bwana. Siku ya saba ni siku gani? Siku ya saba. Sasa mwalimu, endelea sheria nyingine.
Inasema sheria tano inasema, inasema waheshimu baba yako na mama yako.
Sheria tano inasema, Hii ni sheria namba 5. Biblia inatuambia tuweze tukaheshimu baba na mama, wapate tu heshima yao, kwa maana wanapokuelekeza katika, wanapokuambia usiue, hakuna mzazi duniani ambaye ataweza kuambia mtoto wake aibe. Hakuna mzazi duniani ambaye ataweza kuambia mtoto wake akakunywe pombe. Hakuna mzazi duniani ambaye ataweza kumwambia mtoto wake afanye ukahaba. Hakuna mzazi duniani ambaye ataelekeza mtoto wake katika uovu. Ndiposa Mungu anatuambia upate kuheshimu mzazi, baba na mama. Endelea.
Inasema sheria sita inasema hivi, usiue.
Inasema ya sita, Usiue. Biblia inatuonya dhidi ya kuua. Usije ukatoa uhai ya mwenzako ama rafiki yako. Usije ukajiliwa na chuki ukafanya kuua mtu. Unajua katika eneo hii ya Nairobi, eneo mbalimbali, vijana wa sahii wanashika kisu, wanadunga wenzao wanapowakosea. Unaposhika kisu na unaua mwenzako ama unamdunga kisu na moto na jeraha, mwishowe anaishia katika kifo. Mungu anatuonya katika sheria zake 10, usije ukaua. Biblia inatukataza dhidi ya kuua. Kwa hivyo neno la Mungu ni imara. Watu wamefanya mauaji kwa njia mingi. Unapokosa kitu unaua mwenzako, lakini Mungu anakataa. Mungu anakataza dhidi ya uuaji. Msomaji, endelea.
Inasema sheria ya saba inasema usizini.
Ya saba, sheria saba inasema Usizini. Biblia inatuonya dhidi ya kuzini. Wanadamu duniani tusije tukafanya usherati, hiyo ndio kuzini. Biblia inatuarifu tusije tukazikumbuka sheria za Mungu, tusije tukafanya kuzini, tusije tukafanya usherati, usije ukakawa na tamaa ya mwanamke anapotembea unamtamani, unazini yeye katika roho. Kwa maana hebu soma kitabu cha Mathayo 5:28 inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, Mathayo 5:28 inasema, lakini mimi nawaambia,
Inasema, inasema, inasemaje? Lakini Yesu anatuambia
kila mtu atazamaye mwanamke
kila mtu atakayetazama mwanamke kwa kumtamani,
kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake,
kumbe yule amesema yeye katika moyoni mwake, moyoni mwake.
moyoni mwake.
Sasa Mungu anatuambia tukue tujihadhari sana na hizi dhambi, tusije tukakaa duniani bila kuzifahamu dhambi. Hii ni dhambi. Unapotamani bibi ya mtu unafanya uzini, yaani unafanya usherati na yeye katika moyoni mwako, na Mungu anakataa. Mungu anakataa hiyo. Sasa endelea msomaji, tuangalie sheria inayofuata.
Inasema hivi mwalimu, sheria ya 8 inasema usiibe.
Inasema sheria 8 inasema usiibe. Unajua katika hii eneo la Nairobi watu wanafanya tu wizi ovyo ovyo, na hata uwasumbui. Watu wanafanya uwizi na uwasumbui, lakini Mungu anatuonya dhidi ya wizi. Unaofanya wizi na ibia watu, Mungu anakataa. Ni Mungu anakataa. Kwa hivyo sauti inapokuja hapa katika kiwanja hii, unafaa usikie sauti ya Mungu. Mungu anakuonya dhidi ya wizi. Usije ukaibia mwenzako, usije ukashikia mwenzako kisu ukamdunge na kumuibia. Mungu amekataa mambo hayo, kwa maana haya ni machukizo na ni machafuko mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu amekataa wizi, watu wasije wakaiba. Hiyo ni amri ya Mungu. Ama mwalimu, ni mambo yetu.
Ni Biblia mwalimu.
Ni sheria namba ngapi hiyo tumesoma?
Ni sheria namba 8 mwalimu.
Namba ngapi?
Namba 8.
Ni sheria yangu ama ni ya Mungu?
Ni ya Mungu.
Ni sheria ya Mungu. Ametuonya tusije tukafanya wizi, kwa maana hii nyakati za mwisho watu wanafanya tu wizi pasipo wao hata wajali ukiwa ni dhambi. Lakini Mungu anatuonya dhidi ya wizi, msije mkapatikana wizi hata kidogo. Mungu amekataa, na ni sheria yake namba 8 inasema tusije tukaiba. Endelea msomaji.
Inasema sheria ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya 9, Sasa kuna wale ambao wanashuhudia wenzao uongo, anamwekelea mwenzake makosa na anajua tu ni makosa na anaipuuzilia tu, hata ajali hii ni mwenzake. Kwa hivyo hata hana upendo na mwenzake. Sasa Mungu anatuonya bado tusije tukawekea wenzetu uongo, tusimfumanie mwenzako uongo. Enda sheria ya mwisho
Inasema sheria ya 10, usiitamani nyumba ya jirani yako.
ya 10, tusiwe na tamaa. Biblia bado inatuonya dhidi ya tamaa. Tamaa ya dunia hii imeelekeza watu wengi katika dhambi. Ndiposa Mungu anatuonya tusije tukapatikana tamaa katika maisha yetu duniani, tuweze tukaepukana tamaa ya ulimwengu, kwa maana watu wote ambao wako na tamaa ya ulimwengu, mapenzi ya Mungu haiko ndani yake, bali ni mapenzi ya mwovu shetani iko ndani yake. Mungu anatuonya dhidi ya tamaa. Unapoona bibi ya mtu unamtamani, unapoona kitu ya mtu unaitamani, inakuelekeza katika dhambi. Kwa hivyo Biblia inatuonya dhidi ya tamaa. Unapoona msichana ya mtu mdogo ambaye hata hajaolewa, na yeye pia katika roho yake ako na tamaa ya kupata mwanaume ambaye ataweza kumpenda, lakini wewe unamtamani, unazini na yeye, unamwacha katika taabu. Mungu anakutasa katika tamaa. Tamaa ya ulimwengu hii Mungu amekataa. Kwa hivyo tuweze tukasikia sauti ya Mungu, tuweze tukasikia sauti ya Mungu, tuweze kuzifahamu sheria za Mungu, kwa maana sheria za Mungu ni za kweli na ziko hai. Sasa msomaji, wacha nikawaambie watu imani ya kweli, alafu nimwalike mwalimu mwingine, na yeye sasa atafanya kibarua kubwa kutuelekeza katika unabii.
Na mwalimu,
Sasa yeye atafanya kazi kubwa.
Hapa ndipo utaanza kugundua mambo makubwa ambayo hauna yafahamu, hujayafahamu. Sasa hebu soma moja kwa moja tuende katika kitabu cha Waefeso 2:20. Nasemaje?
Inasema Waefeso 2:20 inasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Inasema Waefeso 2:20 inasemaje? Sisi tumejengwa katika kanisa la Mungu wa kweli. Kanisa la Mungu imetoka katika msingi ya mtume na manabii. Endelea.
naye Kristo Yesu mwenyewe
Na Yesu Kristo ndio.
ni jiwe kuu la pembeni,
Kumbe Yesu tumejengwa katika msingi wa mtume na manabii, na Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni.
jiwe kuu la pembeni.
Sasa msingi vile tumejenga kwale bado ndio ilikuwa ya mtume, na hiyo msingi ndio bado ilikuwa ya manabii. Na sisi bado kanisa la kuu la Mungu bado imejenga tu katika hiyo msingi. Sasa msomaji, ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:11.
Na mwalimu, inasema hivi, inasema maana msingi mwingine hakuna
Naam. Inasemaje msomaji? Hakuna msingi mwingine ambaye mtu anaweza kuweka
mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
isipokuwa ile iliyokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Kumbe msingi ni Yesu Kristo. Sasa je, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Tunapaswa basi kumjua Yesu ni nani. Utakapokosa kujua Yesu ni nani duniani, basi utakuwa katika mstari ya kudanganyika. Sasa bila kumjua Yesu utakosa kumjua Yesu ni nani. Sasa msomaji,
Na mwalimu,
sijui ni alarm ama ni nini, lakini tuendelee tu. Wacha tumalizie hii alafu nimkaribishe mwalimu.
inasema hivi mwalimu,
Shetani asikuje akaingilia katikati tukose kuelewa unabii, kwa maana hapa ndio kuna jambo kubwa.
iko sawa mwalimu, iko sawa.
Uko sawa? Naam. Tunashukuru.
Inasema hivi Mathayo 16:13 mwalimu,
Inasema yes, tunataka kujua Yesu ni nani.
inasema
Kabla ya kusoma mwalimu, kuna jinsi Mungu anataka kumjua Yesu, ndio?
na mwalimu,
Kuna jinsi Mungu anataka tumjue Yesu, na kuna jinsi Yesu anataka tumjue.
na mwalimu, tumjue mwalimu,
Kuna jinsi Yesu mwenyewe anataka tumjue.
na mwalimu,
Je, anataka sisi tukiwa duniani ama tukiwa kanisa la Mungu tunapaswa kumjua aje? Soma.
inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi,
Inasema Yesu anaenda pande za Kalvari Filipi.
akawauliza wanafunzi wake akasema,
Yesu anauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wanamwona yeye kuwa ni nani?
Wakasema,
Sasa tunataka kujua Yesu anathibitisha jibu gani? Endelea. Wao wakajibu wakasema,
wengine hunena yeye Yohana Mbatizaji,
wengine wanasema yeye ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema yeye ni Eliya,
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine wakasema ni yeye ni Yeremia au mmoja wa manabii. Lakini Yesu anauliza tena wanafunzi, na nyinyi?
Akawa